Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema mamlaka za Tanzania hazina budi kufichua mara moja hatma na aliko aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ambaye huenda alitekwa kwa nguvu. Amnesty inasema ni lazima pia wahakikishe usalama wake na kuwafikisha wale waliohusika na utekaji nyara wake na uwezekano wa kushambuliwa kwake mbele ya sheria kupitia michakato ya kisheria na ya haki na ya uwazi. Zaidi na Saif Abdalla.
Tigere Chagutah ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Amnesty International kanda ya Afrika Mashariki na Kusini amesema shirika hilo limeshtushwa sana na uwezekano kwamba Humphrey Polepole alitekwa kwa nguvu na huenda alipigwa. Ameongezea kuwa serikali ya Tanzania lazima ifanye kila juhudi ili kumpata na kuhakikisha yuko salama. Chagutah amesema serikali ya nchi hiyo pia lazima iwachukulia hatua wale waliohusika na utekaji huo. Familia ya Humphrey Polepole ilielezea kuwa iliarifiwa kuhusu uvamizi uliofanyika siku ya Jumatatu katika makazi yake jijini Dar es Salaam. Walipofika walikuta mlango umevunjwa, nyaya za umeme zimekatwa na damu nyingi katika eneo la tukio. Video na picha zilizotolewa na familia hiyo zinaonekana kuthibitisha madai hayo, zikionyesha dalili za wazi za mapambano ya vurugu. Tukio hili limetokea chini ya miezi mitatu tangu Polepole kuripoti kuwa dada yake alitekwa nyumbani kwake Dar es Salaam mnamo tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu. Alipigwa na kurudishwa nyumbani kwake usiku wa siku iliyofuata. Shirika hilo limeongezea kuwa kesi hii inaongeza idadi ya matukio ya utekaji wa kulazimishwa na mashambulizi dhidi ya wakosoaji wa serikali nchini Tanzania, jambo linalozua wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo wa kimabavu unaonekana kuongezeka kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopangwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu. Familia ya Polepole iliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Mbezi tarehe 6 Oktoba, na wakili wake aliwasilisha ombi la kutaka mahakama kutoa amri Polepole awasilishwe mahakamani akiwa hai au la. Msemaji wa polisi David Misime alisema kuwa Polepole alikuwa ameagizwa kufika mbele ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kufuatia madai aliyoyatoa katika mitandao ya kijamii, lakini hakufanya hivyo. Mamlaka zinasema kuwa zinafanyia kazi kuthibitisha madai ya utekaji. Vyombo vya usalama vya Tanzania vimetajwa mara kwa mara kuhusika na mifumo ya utekaji wa kulazimishwa nchini humo. Amnesty International imesema waathiriwa mara nyingi huchukuliwa na watu wasiojulikana kwa usaidizi au ridhaa ya maafisa wa serikali, na mamlaka hukataa baadaye kukiri kuwashikilia au kueleza walipo, ambayo ni sifa kuu za utekaji wa kulazimishwa kulingana na sheria za kimataifa. Miongoni mwa waliopotea hadi sasa ni Anton Gabriel, Daniel Chonchiro, Deusdedith Soka, Dionis Kipanya, Faki Ali Salim, Frank Mbise, Jacob Mlei, Mdude Nyagali, Shadrack Chaula, Sinda Mseti na Siza Mwita Keheta.
Naam, na muda mfupi uliopita nimezungumza na Roland Ebole, mtafiti mwandamizi wa shirika hilo la Amnesty International, kufahamu zaidi wanachokijua kufikia sasa kuhusu hali ya Polepole.
Kwenye ripoti ambayo tumetoa tukilalamikia kupotea kwa Polepole, hatujapata majibu kutoka kwa serikali kwa njia ya wao kusema chochote kuhusu ripoti yetu ya Amnesty International ikilalamikia kupotea kwake. Tunajua kwamba mawakili jana waliweza kwenda kotini kuagiza kotini Polepole aweze kuwakilishwa kwenye koti akiwa hai, ama inaitwa habeas corpus, ambayo ni application mawakili wanafanya kwa mtu aliyepotea, lakini kufikia leo hajapatikana. Nimezungumza na ndugu yake leo, akasema kwamba mambo ni yale yale, kwamba hawajui mahala ambapo yupo na wanahofia usalama wake, kwa sababu unajua hali ambayo alipatikana ni kwamba kulikuwa na damu ambayo imetapakaa, na hii inaonyesha kwamba lazima kulikuwa na mvutano ambapo aliweza kuumizwa.
Mumejaribu pengine kuwasiliana na mamlaka za Tanzania, nikikusudia maafisa wa usalama, ni pengine kutaka kufahamu zaidi aliko ama wamefikia wapi na uchunguzi, ama ni hatua zipi zinazofuatwa mpaka sasa kuhakikisha usalama wake, ama pia kujua tu hatima yake?
Juzi tuliweza tukaandikia mkuu wa sheria barua, na hii ni barua ambayo pia inauliza masuala mengi kuhusu wengine pia ambao wamepotea na hatujapata majibu yoyote.
Nini hasa ambacho kinawatia wasiwasi mkubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 Tanzania?
Ni kwamba kwa sasa tunaona kwamba uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa peke yake kwa sababu wale viongozi wa upinzani wakuu Vyama vya Chadema na ACT Wazalendo zimeweza kuzuiliwa kugombea uchaguzi haswa kwenye kiti cha urais. Kwanza kabisa ni huo mwenendo wa kuwatoa wale wanasiasa wakuu. Pili ni mambo kama haya ya Polepole kwamba tumeona wanasiasa wakiweza kuuliwa, tumeweza kuona wengine wakishikwa, wakikamatwa na polisi kwa njia za kiholela. Mwakani tumeona kwamba kumekuwa na John Heche ambao waliweza kushikwa kiholela. Tumeona wanasiasa ambao wameweza kuzuiliwa kusafiri ikiwemo Amani Golugwa. Tumeona vyombo vya habari ama zikiweza kupigwa marufuku ama leseni zao kuwa banned for some time kama vile Jamii Forums. Tumeona accounts za jamii mtandao zikiweza kupigwa marufuku kama zaidi ya 80,000 X accounts. Na mambo kama haya tuna ni kwamba inaleta hofu, kwa sababu kabla ya uchaguzi watu wanakuwa na ile hofu. Tumeona makanisa yakifungwa ambayo inaleta hofu kwamba kunakuwa na ile kama conflict kati ya dini mbalimbali. Kwa hivyo taswira si nzuri.
Unadhani nani atakaweza kuiwajibisha serikali au mamlaka?
Kwa sasa tunaona kwamba duniani kote kumekuwa na hali ambayo ni si ya kupendeza kwa haki za kibinadamu. Mashirika ya kimataifa, mashirika ya jumuiya hayana ushawishi mkubwa. Kwa hivyo tunaona kwamba ni wakati ambapo wananchi wa jumuiya na wananchi wa Tanzania wanafaa watie shauri kwamba wakatae mambo kama haya ili waweze kudemand kuwe na uwajibikaji serikalini, na hii itatokana sana sana na wao kuweza kushiritisha serikali iweze kuwajibika kwa njia mbalimbali, mojawapo kuleta malalamiko yao kwa njia ya kuwatimua wale viongozi ambao hawajakuwa wakiwatetea kwa njia ya kura.
Kuachiwa.
Tukirudia kwa Humphrey Polepole, pengine takwimu zenu zinaonyesha ni kiasi gani cha watu aidha wametekwa au wamepotea katika mazingira ya kutatanisha Tanzania?
Tukiweza kutoa takwimu ambazo kwanza hata zimetolewa na TLS, Tanganyika Law Society, ambalo ni shirika la mawakili. Mwaka jana watu zaidi ya 80 wameweza kupotea kwa njia ambazo zinatia shaka, lakini mwaka huu tunaona kwamba zaidi ya, tukiunganisha na hiyo, tunaona ni karibu watu 90 na kitu. Unakumbuka mwaka huu tu mwezi wa Mei tuliweza kupoteza Dude Azin ambaye pia ni mwanaharakati. Mwaka uliopita tuliona kwamba kulikuwa na watu kama Deusdedith Soka ambao wameweza kupotea, hawajaweza kupatikana. Na hii tu ni baadhi ya watu ambao ni wa maarufu ambao tunaweza kujua kwamba na tumeweza kuripoti kuwa wametoweka.
Ni Roland Ebole, mtafiti mwandamizi kutoka Amnesty International.